Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Wachungaji wenzangu wote washajitambulisha, na mimi naitwa Pastor Dani, kanisa langu linapatikana hapa. Ibada zetu zinaanza jioni kama huu, muda kama huu. Kuanzia saa 9 ibada zetu zinaanza hapa. Washirika ni wote wanaokuja kutazama ibada zetu, wanakuwa ni waumini wetu. Kwa siku hizi chache nilikuwa mchungaji wa eneo hili la hapa. Karibuni sana, tunawakaribisha, tunawapenda. Ila leo tunamaliza ibada zetu hapa, tutahamia kwenye kanisa la makamu mwangalizi ambaye ameandaa mkutano huu. Tutakuwa hapo Mbezi Galilaya TAG kuanzia kesho saa 10. Karibuni. Tutaambatanisha pamoja maombi ya siku 21 ambayo ya kitaifa pamoja na mafundisho kwa wale waongofu wapya, nao watapata sehemu yao hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Muda umekwenda mbali sana, umetutupa mkono. Wasambaa na usemi wao wanasema mwika hae awe azua zua jage mka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Chukua Biblia yako sasa. Mimi bado nataka tusome habari hizi za wajina wangu Danieli. Nampenda sana jamaa Belshaza, alipewa jina la Belshaza lakini la kwake kamili ni Danieli. Sasa tusome habari zake, na leo kwa sababu namaliza nikupe sura nzima. Si rafiki yangu wa tatu, sura ile ya tatu Danieli. Sikuwa na jina wako na jina lake nimeamua kulichukua mimi, nimelipenda. Tusome na habari zake ujue kwa nini nilipenda jina la huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikupa habari zake na leo nikupe habari zake tena Danieli. Sura ya 3 mstari wa kwanza, sura nzima tuimalize. Haraka haraka tu, mtoto wa kitanga ataisoma mimi. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakaisimamisha mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Nebukadneza aliyesimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huu watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyesimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, mfalme, uishi milele. Mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa, mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Na Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamuitumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego Wakamjibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hii sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutia moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, muwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu wale wamefungwa katikati ya moto? Wakamjibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru ilikuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri na waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawatoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Tuombe. Baba, ninakushukuru. Leo ni siku ya mwisho tunaposimama watumishi wako tukisema habari zako mahali hapa, na leo tunakwenda kuhitimisha na kurudishia sifa na utukufu kwa ulinzi wako ambao umetupatia watumishi wote tuliohudumu katika nafasi mbalimbali. Wote tunakurudishia sifa na utukufu. Na sasa e Bwana, tunakusihi ukajidhihirishe jioni ya leo mahali hapa kwa ishara na miujiza, ili kila mmoja akathibitisha ya kwamba tunatangaza ukuu wako ewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Niko ambaye niko. Katika jina la Yesu nasimama kinyume na kazi zote za ibilisi, nikivunja na kuharibu na kusambaratisha nguvu za mapepo na majini na mashetani na wachawi na waganga wa kienyeji. Nasambaratisha kazi zao zote kwa mamlaka ya jina la Yesu, na achilia uwezo wako katika viwanja hivi ili kuokoa na kuponya. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu kipekee kwa sababu mimi bado ni mzima wa afya. Sijaguswa na mende, viroboto, takataka, kunguni, chawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fundi mitambo yangu nipe mchicha kidogo pale kwenye geni au kwenye hai. Nachagua tu pale juu, kazi ya kwanza au ya pili pale. Nampelekea kulia kidogo tu nipate mchicha ule.
Kwenye hizi monitor zangu tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namjulisha kidogo mpishi mwenzangu, na mimi wizara ile nimepitia kidogo. Karangiza karangiza, tukaongeza vijitunguu kidogo na binzari. Hebu nijazie hapo mwanangu, leo finali kombe uwanjani. Kizingatia timu yetu inaongoza kwa magoli na pointi. Hatujawahi kufungwa wala kutoa draw. Performance ball 100%, hakuna pasi inapotea mwanangu. Pap, unakajaga, unafinya, unatanua majaro, nyavu za juu. Golikipa endi mwanangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe GK gombo kamili, habari za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ujumbe wetu wa leo, Mungu anayeokoa. Na niliyezungumza tangu majuzi, miungu iko mingi, na nimeisoma message hii makusudi uone idadi ya miungu na vijana waliokataa kuabudu miungu mingine ili waamua kuabudu Mungu wao, ili uthibitishe Mungu sio mmoja, miungu iko mingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka kufahamu haya maneno haya. Hawa vijana Shadrach, Meshach na Abednego na Belshaza, ambao ni Hanania, Mishaeli, Azaria na Danieli, majina yao ya asili. Hawa vijana ni vijana wa Kiisraeli. Jana nikueleza vizuri sana. Walitolewa kule katika nchi yao wakaletwa katika nchi ya Babeli ambayo leo inajulikana kama Iraki. Wakiwa wanaishi vijana hawa, kilichowabeba na kuwapa sifa ni kumuinua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ni kumtukuza Mungu anayepaswa kuabudiwa, Mungu wa taifa la Israeli. Narudia tena, wanadamu wote, narudia tena, Mungu aliyejifunua kupitia taifa la Israeli duniani ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na Mungu huyu ndiye aliyetuumba sisi wanadamu wote. Huyu Mungu ndiye anapaswa kuabudiwa na watu wa kabila zote na lugha zote. Ukienda sehemu nyingine imekula kwako. Mimi nakujulisha tu, hii itakugharimu sana. Utakumbuka maneno haya ambayo ninayazungumza leo. Siku ile ya mwisho utakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, utaambiwa ulijulishwa kabisa kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi alijifunua kwenye taifa la Israeli na sheria zake zikatolewa, wanadamu wote wazifuate. Fuatilia kwa makini. Huyu Mungu aliyejifunua katika taifa la Israeli, mitume wake wote, manabii wake wote aliyowatuma, hakuna hata mmoja aliyelogwa. Ukimwona mtume amelogwa, hakutumwa na Mungu huyu, na huyo ni mtume feki. Sasa kama wako kalogwa, usiniulize, mimi nazungumzia habari za Mungu aliye hai. Mitume wake hawajawahi kurogwa na hawawezi kurogwa. Na ufeki wa huyo mtume wako na muita feki, maana hakutumwa na huyu Mungu wetu. Kwa hiyo kwa imani yetu sisi kwa Mungu tuliye naye, mtume ambaye hakutumwa na Mungu wetu, huyo tunamuita feki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ajitafakari, alafu angalia huku na kule mambo yanakaaje. Nataka nikupe live, Mungu akuhukumu kwa haki, ili utakapofika mbele zako usije ukasema sijaelezwa. Sikiliza, zamani Mungu alitumia mitume na manabii wanaojulikana wakina Musa, wakina Elia, wakina nani. Katika miisho ya zamani hizi ametupa nafasi hizo sisi. Hivyo unavyotudharau sisi wewe leo, ndivyo watu wa zamani walivyowadharau wakina Musa, Isaya na nani. Wala hujafanya kosa, utaungana na wale wenzako ambao waliwadharau mitume na manabii wa zamani. Katika kipindi hiki ametuweka sisi. Sasa kinachokuchanganya tu, huyu katumwa na Mungu gani huyu? Si mzigua tu msambaa huyu. Mzigua msambaa. Ndio sasa Mungu alisema habari hizi ziwafikie wanadamu wote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii ni habari ambayo nataka uijue vizuri. Hawa vijana walipoingia katika nchi ya Babeli ambayo leo inaitwa Iraki, vijana hawa waliamua kumtangaza huyu Mungu kwa viwango vya juu. Na Mungu, kumbuka, ndiye aliyeruhusu waende kukaa utumwani Babeli. Nataka ufahamu haya mambo. Waisraeli kukaa Misri miaka 400 ni mpango wa Mungu kabisa. Aliongea, alizungumza na Ibrahimu kujuma kabisa kwamba uzao wako Ibrahimu utakaa utumwani miaka 400. Ukitaka kujua uzao wa Ibrahimu ni taifa la Israeli. Ndio Mungu alimwahidi tangu anamtoa Uru wa Kaldayo katika nchi ile, akamwambia ni uzao wako utakaa utumwani miaka 400. Huo ndio uzao wa Ibrahimu. Na baadaye walikuwa wanaishi pale, Wakafanya branda, wakafanya makosa. Mungu wetu hakopeshi. Ukifanya kosa anakuadhibu. Waisraeli wakaacha kufuata sheria za Mungu, akawaambia sasa nawapeleka utumwani miaka 70. Yeremia anawajulisha Israeli, mtakwenda miaka 70, hakuna discussion. Mzee amechukia. Waisraeli wakaja wakachukuliwa vijana. Sasa ndio nimekueleza jana vizuri, yaani nikupa mchanganuo kidogo. Walipokuja kuwachukua hawakuchukua watu wote, walichukua vijana tu, wanawake wakaachwa. Ndipo nikakujulisha, ndipo likatokea taifa linaloitwa Wapalestina. Limeanzia Waisraeli kwenda Babeli miaka 70. Baada ya miaka 70 wanarudi, wanakuta watu wamezaliwa pale machotara, Waarabu kwa Waisraeli, mama Mwisraeli, baba Mwarabu. Hawa watu unaposikia wanaitwa Wapalestina ni machotara wa Kiyahudi na Kiarabu, na ndio maana Umoja wa Mataifa unapata shida kuwatoa pale, inakuwa ni shida, maana wamezaliwa pale. Wayahudi wanarudi katika eneo lao, vijana wenye nguvu, Shadraka, Meshaki na Abednego na Belshaza, majina waliopewa kule. Walipoingia kwao wakarudi kwenye majina yao, Azaria, Mishaeli, Hanania na Danieli. Wakaingia kwenye zamu yao, wakarudi yale maeneo yao. Sasa wanarudi pale, wanakuta mtu kakaa kwenye kiwanja chenu, kajenga. Bwana toka, asema kwetu. Wewe kwenu vipi? Mimi nimezaliwa hapa. Mama yako nani? Anamtaja mama aliyekuzaa wewe. Ndio mama yake na yeye. Haya, tuendelee mbele. Baba yako anamtaja Mwarabu. Inakaaje hii? Wewe nenda kwa babako sema, baba mimi hata wewe baba mwenyewe Mwarabu kafia hapa. Ndio shida hiyo sasa. Sasa Wapalestina wanawaambia warudi kwao. Wao ni wapi? Irani. Wale jamaa walitokea Irani. Tutarudi vipi kule wakati wazazi wetu wamefia hapa, viwanja kule hawaona? Haiwezekani. Ndio shida inayosumbua Umoja wa Mataifa, jinsi ya kuwatoa Wapalestina pale inakuwa ni shida, maana wale Wapalestina ni machotara wa Kiisraeli kwa mama, wa Kiarabu kwa mama, kwa baba yao. Ndio jinsi inayopatikana. Sasa hawa vijana wakiwa utumwani kule Babeli huko miaka 70 walikokaa, ndipo hao vijana wakaonekana, walokole hawa wanashika sheria za Mungu wao. Ukisoma, nimesoma sura ya 3, soma sura ya kwanza na ya pili, utaona walivyowatafuta sana walokole hawa kuwatia hatiani. Wakakosa kosa kabisa la kuwatia hatiani, na wakaongea kabisa, hawa jamaa hatutawapata kwa kosa lolote kama tusipotumia mbinu ya kutengeneza kitu kinachoshindana na imani yao. Rais wa kwanza duniani kutengenezewa sanamu lake. Huko kwanza tunaiga, sijui la Mwalimu Nyerere tunaiga. Rais wa kwanza duniani kutengenezewa sanamu la picha yake na kusema mataifa yote waliheshimu, Nebukadneza. Yeye ndio ambaye sanamu lake lilitengenezwa likawekwa pale. Sasa wanataka watafute sababu ili kuwakamata walokole hawa waingie kwenye hatia, washindane na serikali. Maana yake bila kutafuta njia nyingine haiwezekani. Sasa ili washindane na serikali, tumshawishi mfalme tufanye kitendo ambacho Waisraeli Mungu wao amewakataza. Kitendo gani? Kwenye amri 10 Mungu aliwaambia msiabudu sanamu la kuchonga. Unaona watu walivyo wajanja? Yaani walokole sisi tunatafutiwa sababu kweli. Hata hapa ninahubiri kuna wanao rekodi wasikie nimekosea tu wanipeleke polisi. Wako hapa wamekaa na visimu vyao. Mwingine anachukua kwa mema akasikilize, lakini mwingine anasema wallahi wa billahi tawfiki, akikosea tu akisoma haya kitabu chetu nampeleke kituoni. Wamekaa hapo, usifikiri watu wanafurahia. Hapa kuna watu wanakasirika, hasira zimewapanda. Astaghfirullah, lazimu kafiruna amaliza lini mhadhara huyu? Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani watu hali ni mbaya. Ninapoongea mambo haya watu hali ni mbaya, wanajisikia vibaya, lakini mahali pa kunikamatia hawanipati. Na mimi huwezi kunikamata hata ulikodi likodi, na huwezi kunikamata.
Kwa sababu najua na nikihubiri natembea kwenye mstari pale danger zone. Utafikiri nitateleza. Bwana mwanangu sitelezi, na uzoefu. Na sheria za nchi hii nazifahamu, nikikanyaga wapi nimekosea. Najua sana. Waulize wenzako, nipeleke kituoni mara nyingi na watu wako knockout. Kwa knockout. Hawanipati. Mwingine akasema huyu bwana tumemshtaki kwenye mkutano wake, anaposimama anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini yake inazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkuu akatua akaniambia, huoni umefanya makosa? Baba, kosa gani? Hapo nimeongea Kiarabu, nimeongea dini. Akasema Kiarabu, ni mahali gani nchi yetu imekataza kuongea lugha yoyote unayoijua? Akasema hamna, kuongea dini ni kutaja aya ya kitabu cha dini ambayo haikuhusu. Nimetaja aya? Hapana. Nimeongea Kiarabu nakijua. Hata nikiamua kuhubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni Kiarabu kwa nchi hii, ruksa. Jamani, tumeelewana? Wale jamaa wakaulizwa, wakasema dini, kaongea Kiarabu, kaongea Kiarabu. Sasa kesi mnaomshtaki hapa ni ipi? Ah, sisi tulifikia ni makosa na hiyo, hebu ondokeni hapa. Ondoeni ujinga wenu. Haleluya. Hapa unasikiliza mtu mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 25 jukwani, sio wa kuanza juzi. Na sheria natembea nazo kwenye katiba ya nchi, natembea nayo kwenye simu yangu ipo, kwenye iPad yangu ipo, vitabu vyote vya sheria ninavyo pale, kila kipengele nilichopewa na serikali kwa habari ya mkutano huu kwenye kibali nacho. Jamani, tumeelewana eh? Haleluya. Sasa wewe tulia tuli kama wanyolewa. Nikupe habari hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah lazimu. Ili uzipate habari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umpate mhadhiri anajua kusherehesha. Wallahi wa billahi taufiki. Unakaa tu tahiyatu, unafuta nyiradi, unamswabia Mwenyezi Mungu mhadhiri akisherehesha, wasikia raha tu. Unavuta nyiradi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikujuze sasa, kuna wengine nikiongea Kiarabu wanakasirika, wanafikiri Mwarabu, kumbe mtu mweusi ti Msambaa akatokea Lushoto. Haleluya. Muulize mwenzako hizi hasira za nini? Mwenzako anaongea Kiarabu, kwani babu yako Mwarabu wewe? Mwambie mwenzako nipe 5 za mtoto wa Kitanga kwanza. Hapo mniambie nipe 10 za hewani za Bwana Yesu kwanza. Haleluya. Yesu ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Nataka kuhubiri habari za huyu Mungu Bwana ana uwezo na mamlaka. Wale jamaa walipotafuta sababu ikashindikana, wakaona hili sanamu tulitengeneze, tumshawishi mfalme akubali liabudiwe, kitendo ambacho Wayahudi and Waisraeli bini Waibrania watakataa. Wakikataa wamevunja sheria za nchi, na ni lazima wakatae kwa mujibu wa dini yao, lazima wakatae. Wakatengenezwa drama ile, mwanangu, mtego ule, ili wapatikane tu walokole wale wanne. Wakatengeneza sanamu, wakaenda wakampetipeti mfalme. Unajua mfalme wetu uishi milele, yani Nebukadneza bwana wewe, yani wewe Belshaza, yani hakuna mwingine ni wewe tu. Hakuna Nebukadneza, hakuna mwingine ni wewe tu mzee. Yani wewe uliza uambiwe. Kwa hiyo sisi tumeamua tutengeneze sanamu linalofanana na wewe. Tumepata mchonga kinyago fresh. Nafikiri wa Makonde walikuwepo pale, mabingwa wa kuchonga wa Makonde. Sasa wakatengeneza bwana, ikapelekwa. Si unajua watu wote tumetokea Babeli, unajua lugha zote zimetokea Babeli. Kwa hiyo nazungumzia wa Makonde walikuwepo pale. Hey, na wewe kabila lenu mlikuwepo pale. Si tulipewa lugha pale wote Babeli zilipochafuliwa tukapata lugha huku. Wote tulikuwa Babeli. Ndio maana yake wa Makonde wakapewa kazi, wakachonga, wakamtengeneza mzee yuko fresh. Akasema hii sanamu safi, kaisimamisheni. Kaenda kasimamishwa hapo. Halafu watu wakafanya ibada. Sheria, saa za ibada zikifika, ngoma na parapanda na vinubi vitapigwa, watu wote wainame waisujudie sanamu. Yaani kusujudu, unachukua uso unaugusisha na ardhi ndio unasujudu. Halafu unainuka. Swali langu, unaposujudu umegusa kipaji chako kwenye ardhi, utamuona mtu aliyesimama? Huwezi kuona eh? Nataka ujue kwamba kuna mtego hapa. Sasa ibada zikafika, parapanda ikapigwa, watu wote wakainama, vipaji mpaka chini.
Wakainuka. Lakini kuna watu ambao walikaa special kuchunguza wale walokole watainama. Na ili uwaone wanainama au hawainami, lazima wewe usiiname. Na wana bahati, sheria ni za zamani, ingekuwa ni hizi tungepelekana kweli mahakamani. Mimi ningewaendesha mimi kijela jela mwanangu. Sichukulie poa, mimi silikuwa jambazi, kijela jela blue. Lazima sheria. Wakati mimi nimeinama umegusisha kipaji chako chini. Ulionaje mimi nikiwa nimesimama? Namuuliza Mheshimiwa Hakimu, Mheshimiwa Hakimu, sheria ziko wazi tu. Kama utagusanisha uso wako kwenye ardhi, unaweza kumuona mtu aliyesimama? Hapana. Huyo alimuona aliniona nikiwa nimesimama, yeye akiwa katika mazingira gani? Mahakama nataka ithibitishe huyu alikuwa hajainama huyu. Miongoni mwa watuhumiwa wa kwanza waliovunja sheria ya kuinama, huyu alinishtaki. Usinione mwanangu nilifungwa jela miaka 15, usifikiri kwa nini nilichomoka. Mambo ndio haya, kujua vipengele vya sheria mwanangu. Vijua vipengele vya sheria jumlisha Yesu. Ngoma iko nje mwanangu. Ngoma 15 sikukaa. Nimekaa mwaka mmoja na nusu tu. Jambazi wa kutumia silaha SMG juu na polisi wamenikamata nayo na risasi zao 30. Lakini nimechomoka mwanangu. Kamanda Manyota Yesu kanichomoa. Mambo ndio haya, kuna vitu vya kuongea unapomshtaki mtu. Umegusa kipaji chini, unaniona nikiwa nimesimama ukiwa wapi? Umeinama na wewe, na ulipaswa kuinama wewe kwa mujibu wa sheria za nchi. Wanadamu wote, kabila zote na lugha zote, hakuna askari aliyeambiwa asimame, wote tuliambiwa tuiname. Wewe uliinama? Ndio ulinionaje? Wajuaje wakati wa kuinuka mimi niliwahi? Haleluya, kijela jela hiyo mwanangu. Hiyo nampelekea kijela jela. Sasa wana bahati waliwakuta watu wa zamani wale kidogo wako poa poa. Wakapeleka mashtaka kwa Nebukadneza. Wakaambia, mfalme uishi milele. Wewe si ulitoa amri mfalme? Sasa nimetoa. Tena wale jamaa tengeneza adhabu mbaya. Unajua walokole wanachukiwa. Watu hawataki kuwaona walokole, ili ujue kabisa wanataka walokole wafe. Muasisi wa wokovu mwenyewe Yesu walimuua. Yeye ndiye muasisi wa wokovu. Viongozi wa dini walikaa kikao wakamuua. Si unanielewa? Sasa sisi huku tunakaa hiyo chuga chuga tu mwanangu, hivyo hivyo tu, serikali inatulinda. Kinyume cha hapo watu wakitaka kuja kutuua hapa tulipo jukwani, kuna watu watamani chukua rungu aje nipige hapa. Wanakasirika sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kama si serikali, Mungu aseme. Nakwambia tukisingesimama walokole hatutakiwi. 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 Kama hata kuamini haitakiwi. Mchungaji pale kanisani kwako kafunge horn speaker juu, alafu saa 10 usiku uanze maombi kwa jina la Yesu, utaenda kushtakiwa. Wengine ruksa, ila wewe hapana. Hivi vitu vyote viko wazi. Sikia nikwambie, kuna watu ambao wanatuchukia, hawatupendi tu, yaani hatutaki tu. Mimi pale kwangu wamechemka. Mimi speaker inapiga kuanzia saa 11. Wameleta kesi zao, nikamwambia hii kesi ni husu mimi na tuhusu viongozi wote wa dini jiji la Tanga. Mtuweke hapa, mtupe kiwango cha volume, waliweka juu na waliweka ndani. Mtupatie tusikike wapi, umbali gani?